Bwana, tupo na Dr. Mohamed Hamis, shabiki na mwanachama wa Simba, timu yake ipo robo fainali, wanasubiri urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara tarehe 2 dhidi ya Tabora United, bonge moja la mechi. Dr., salamu alaikum.
Wa alaikum salam shangu mwandaje.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Mazuri, mambo yanakwenda na naendelea vizuri, japo afya yangu sio nzuri kidogo, kwa sababu si unajua kazi, kuna kadhia nilikuta hapa nyuma nilipigwa. Kwa bado afya yangu haijaimarika, lakini siku hadi siku naendelea kuimarika.
Pole sana, manake hatukuonana toka upate ile hasi ya pale Benjamin Mkapa, simu zikawa nyingi lakini kuonana ikawa shida. Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwa namna gani imekuathiri kama shabiki, lakini pia kwenye harakati zako za kuipambania Simba yako na mapenzi yako ya soka?
Kitendo kile kimeniathiri pakubwa sana. Ni kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia. Umeelewa? Ni kitendo cha kufanyiwa defamation, udhalilishwaji, unanielewa? Na ukizingatia mimi ni public figure, mimi ni baba wa familia, lakini pia na familia yangu, kuna utu wangu na utanzania wangu pia umedhahirishwa siku ile. Kwa hiyo nimedhahirishwa mimi, familia yangu, waha wenzangu wote wa mkoa wa Kigoma wamedhahirishwa kwa tukio kama lile. Kwa hiyo nimejisikia vibaya na dunia nzima imeona nilichofanyiwa na kijana mmoja aitwa Twalibu, kwa makusudi mazima kuonesha kwamba alikusudia kufanya tukio, akataka mara ya pili kurudi kupigana tena na mimi. Ndio msemaji wao akamzuia, maana yake amekusudia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba, lakini pia mimi ni balozi influencer wa makampuni mbalimbali. Mpaka dakika hii nimeshapokea email za makampuni manne ambayo yanataka kusitisha mkataba na mimi kufanya na mimi kazi. Sasa jiulize, kwa tukio kama lile napoteza kandarasi 4 za makampuni tofauti, maana yake mimi naishije sasa? Na mimi ni influencer. Sasa kashusha brand yangu, karibu brand yangu, kwa sababu amenidhalilisha hadharani, tena kuna chombo cha habari kikiwa nahojiwa katikati ya mahojiano. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni washukuru jeshi la polisi la Tanzania kwa weledi wake, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa. Mtuhumiwa yuko ndani sasa hivi tunavyokuambia, yuko ndani na uchunguzi ukikamilika, upelelezi, maana yake atafikishwa kwenye chombo cha kwenye muhimili wa mahakama kwa ajili ya kila mmoja akapate haki yake.
Sasa tukirudi kwenye Simba yako, baada ya kufika kwenye hatua robo fainali, pengine unaona mnakwenda kuanza ligi na kasi gani? Tabora ndio ambao waliwaharibia Young Africans na nyinyi ndio mnawafuata kwao tarehe 2. Tarehe 2 kwa namna gani mko na confidence kubwa sana kama mashabiki na wanachama?
Tabora sio timu mbaya, sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri so far mpaka dakika hii, na umeona wamemfunga Yanga Africa bao 3 katika kwenye ardhi ya hapa Chamazi. Umeona wamemfunga Azam bao 1 na amekuwa na matokeo mazuri, lakini kikosi chake kimeendelea kuimarika kila siku. Wanasajili nzuri, wana wachezaji wazuri wakina Yakubu Sogne, kina Makambo, wakina Makambo, lakini unamzungumzia Offen Shikola ni mshambuliaji mzuri. Yes, kwa hiyo sio kikosi cha kubeza, na ukiangalia mkoa mzima, serikali ya mkoa wa Tabora umelibeba hii mechi, umeibeba kwa uzito na wameshaanza kutangaza vita kwamba Simba Tabora akimfunga Simba watatoa milioni 50. Maana yake hii ni vita. Na niwaambie tu wana Simba wenzangu, matawi yote ya Simba Sports Club nchi nzima, tujiandae vyema na hii mechi ya tarehe 2. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana ambayo kila mwana Simba kwenye matawi yetu yote tujiandae, tujipange, uongozi ujipange, wachezaji wajipange, benchi la ufundi jipange. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, ingawa mara ya mwisho kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi kwenye ardhi ya Tabora tuondoka na ushindi wa bao 4, lakini hiyo haitufanyi tuondoke na kiburi kwamba tutawafunga tena, hapana. Unaelewa vizuri? Lazima tujiandae vya kutosha kuelekea mchezo huu, kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Benchi la ufundi na wachezaji wajiandae, lakini sisi mashabiki wa mikoa jirani, maana yake Kigoma, Rukwa, Mpanda, Singida, Kahama, Simiyu na wengine wote ambao wanaweza kufika pale Kigoma, wanaweza wakaja pale Tabora siku ya tarehe 2 kuja kuunga mkono timu yetu hii Simba ili iweze kupata alama 3 kwenye mchezo wa 16 ambao ni mchezo wa duru ya pili wa kwenda kumalizia duru ya pili ya NBC Premier League. Ni mchezo ambao tunahitaji alama 3. Young Africa tunamzidi alama 1, tuko kileleni kwa alama 40, yeye ana alama 39. Mchezo alikuwa anautegemea ni mchezo wa Singida Black Stars. Aliutegemea kwa asilimia kubwa na akaweka nguvu, hatimaye tukaweza kupindua mtego. Sasa hivi nguvu kubwa na kwenda kuweka kwa Tabora, na anategemea mchezo Tabora ili aweze ku equalize, ku level scoreboard matokeo baina yake na sisi ili aje kukaa kileleni. Sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu. Wana Simba tujiandae. Hii ni vita, na kama umesikia mkuu wa mkoa ametaja anatoa milioni 50 kuipa Tabora kama itaifunga nani? Itaifunga Simba. Na wamesema si Tabora ilivyocheza na Yanga ilikuwa nusu finali. Ilivyocheza na Tabora ilikuwa robo finali. Hii Tabora na Simba ni finali kwao. Kwa hiyo wana Tabora Kwa muktadha huo, manake wanajiandaa kwa ukubwa sana kukabiliana na Simba. Na sisi tusijiandae kwa udogo, tujiandae kwa ukubwa kama vile tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu. Tusiende na matokeo ya CAF Champions League ambayo tumeyapata, ya CAF Confederation Cup ambayo tumeyapata, tusiende nayo kule. Tusiende na matokeo ya kuongoza ligi. Tusiende na matokeo ya kufanya vizuri. Tuende tukatafuta alama tatu ambazo zitatufanya tuendelee kwa kileleni kuongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Dr. Mohamed Hamis na timu yangu na jopo langu, Mwenyezi Mungu akitupa kibali ya uhai, cha uhai, siku hiyo tarehe 2 tutakuwa Ali Hassan Mwinyi pale Mboka Nyema Tabora kuishangilia Simba, kuwapa moyo nguvu wachezaji waweze kuondoka na alama tatu uwanjani.
Wajuzi wa mambo wanasema ukiangalia fixture ya Simba kwenye mechi tano zinazofuata inawezekana wakajikuta wanamaliza mechi tano mkiwa kwenye nafasi ya pili. Pengine kuna ugumu ambao wameuona kwenye zile mechi tano zinazofuata ambazo mnakwenda kuzicheza. Tabora yuko pale, umemtaja hapo, Azam yuko pale, na baadhi ya mechi ambazo kimsingi pengine ugumu unaweza kuwa ni wa kutosha. Uko na hiyo hofu
Hapana, sina hofu. Labda nikusomee tu mechi tano zinazofuata za mwanzoni za Simba.
ambazo watu wanasema inawezekana baada ya kumaliza hizi mechi tano mkajikuta mupo nafasi ya pili badala ya nafasi ya kwanza ambayo mpaka hivi sasa muko pale. Tabora ndio wanatajwa kwenye huo lakini pia Azam wapo kwenye miongoni mwa hizo timu ambazo mnakwenda kucheza nazo kwenye mechi tano zinazofuata. Pengine kwa namna gani wakati tunaangalia hiyo fixture kwa maana ya hiyo michezo mitano ambayo Simba Sports mnakwenda kuicheza.
Picha yenyewe Tarehe 2 Simba atakuwa na Tabora United away uwanja wa Hassan Mwinyi.
Sawa sawa.
Tarehe 6 manake siku 4 zijazo mbele atakuwa kwenye uwanja kule Manyara kule Tanzanite kule Babati dhidi ya Fountain Gate.
Babati. Dhidi ya Fountain Gate. Yes.
Lakini tarehe 11 tunarejea Benjamin, tunarejea Dar es Salaam pale KMC Complex kucheza na Tanzania Prison.
Yes.
Unaelewa? Tarehe 11. Tarehe 15 tunacheza Dodoma Jiji, itakuwa KMC. Alafu tarehe 19 Februari tunacheza na Namungo, itakuwa ni Kusini, uwanja wa Majaliwa. Hizi ndio mechi tano za Februari, mwanzoni mwa Februari ambazo zinakuja. Katika mechi hizi tano za kuambia Wal Asuli na hapa kwa nyakati za alasiri, hizi mechi tano zote tunachukua alama 3, maana yake tunachukua alama 15. Tumejipanga vyema sana. NBC Premier sasa hivi Mwalimu Fadlu, timu imepewa mapumziko, wachezaji wamepewa mapumziko ya siku 5, lakini mwalimu alikuwa hataki. Alikuwa anataka shule iendelee. Anapenda kufundisha Mwalimu Fadlu. Akilala anawaza kufundisha, akitembea anawaza kufundisha, akisinzia, akiwa nakula anapenda kufundisha, kila wakati anapenda kufundisha mpira. Kwa hiyo tulikuwa tu wachezaji wasiende likizo, lakini kwa sababu ligi kuu imekwenda black mpaka tarehe 2 mara baada ya kuahirishwa kwa Chani ambayo imesogezwa mpaka mwezi wa 8. Hivyo imebidi bado wachezaji waondoke makwao, wengine wamekwenda Zanzibar kupumzika. Umeona kwa mitandao ya kijamii mbalimbali wakila bata na familia zao, wengine wanapenda kwenda kusalimia familia, ndugu jamaa na marafiki, ili wakirejea sasa wanajiandaa kwenda wapi? Tabora kwa ajili ya mechi ya hiyo ya NBC Premier League ya Tabora United. Niseme tu ratiba hii ilivyokaa sio ratiba nyepesi, ni ratiba ngumu, ni mechi ngumu. Prison ni wazuri, ingawa tumewafunga kwa shida mechi ya kwanza tuwapiga bao moja, sio kwa shida, tuliwafunga bao moja ni bao moja, ni alama 3. Kwa hiyo tuliwafunga nyumbani kwao pale Sokoine na mpira ukapigwa mwingi, tukapata alama 3. Wanakuja kwetu KMC, tutafanya nini? Lakini Fountain Gate wamekuwa wazuri sana. Mechi ya kwanza tuliwapiga bao 3, bao 4 pale Benjamin pale KMC. Yes, tukapiga bao 4 baada ya msemaji wao Isambuzi kuwa na mdomo mkuu, yaani kuwa na mdomo mkubwa, yaani kuongea ongea sana, tukakata ule mdomo wa Isambuzi. Kwamba tulikuwa tunaonyesha mpira, tukapiga bao 4, wakasema oh, wachezaji wetu wengine wawili walikuwa nje au sasa hivi wamepona wote. Tunakwenda Manyara pale Tanzanite Complex, tunakwenda kuwafungia nyumbani kwao pale tarehe 6. Kwa hiyo sio mechi nyepesi. Dodoma Jiji. Unajua Dodoma Jiji ni tawi la mfanyabiashara mmoja. Kwa hiyo sio mechi nyepesi. Simba anapokuwa anacheza Dodoma Jiji, maana yake anacheza na timu 3 mpaka timu 4 na matajiri wakubwa wanakuwa nyuma Dodoma Jiji. Sio, unanielewa vizuri? Sisi tutafungua password, tunafungua kila mlango uliojifunga, tunapata alama 3. Sio, unanielewa vizuri? Tunakwenda na Mungu. Unaona vizuri? Tutawagonga vile vile. Tushagonga hapa KMC, tunakwenda kuwagonga kule kwao. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba it was not easy kwa michezo hii mitano ya mwanzoni kwa Simba kuchukua alama 5. Otherwise tufanye kazi ya ziada kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye, tuache kazi tufanye kazi. Benchi la ufundi litimize majukumu yake ipasavyo, linaongozwa na Mwalimu Fadlu Davids, lakini pia wachezaji wajue kwamba wana Simba wanahitaji alama zote 15. Wanataka alama 15 kwenye mechi hizi 5 ili tuendelee kuongeza pressure kwa wale ngogo wa kijana ambao kimataifa hawapo.
Unajua Yanga wanapozidi kumzidi kila wakati anazidi kuchanganyikiwa. Kimataifa ameondolewa kwa fedheha hayumo, huko na ligi inakuja kila mechi ya Simba wanategemea drop point, Simba anachukua alama tatu. Pressure inazidi kuwa kubwa. Pressure ikiwa kubwa, tunamtegemea mfumo wetu wa gegeni pressing. Anakuwa na hofu moyoni mwake, sisi hatupa matokeo. Sisi hao mechi yake tarehe 8 mwezi wa 3 tunamgonga yeye na shemeji zake, tunatangaza ubingwa wa ABC Premier League tukiwa tuna mechi 5 mpaka 10 mkononi.
Na msemaji wao anaamini pengine maumivu ambayo watayapata kupoteza ubingwa wa ligi ni zaidi ya yale ambayo wameyapata kutolewa kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Na ubingwa hawapati. Mwaka huu ni mwaka wa Simba Sports Club. It's our time to shine. Let us enjoy ourselves. Nzuri. Ni muda wa sisi, ni muda wetu sisi wa kuenjoy nafsi zetu. Simba saizi ni timu nzuri, timu tishio barani Afrika. Imetoka CAF ranking timu Simba ya 6 kwa bora. Mwanzo timu ya 6 kwa bora Afrika. Unaona nzuri. Imetoka ligi sasa imepanda baada ya Simba kufanya vizuri. Na ligi nayo imepanda daraja kutoka ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora, sasa ligi namba 4. Simba tunawabeba kila siku, watu hawabebeki. Tunawabeba hao, hawabebeki hao. Mazuri yetu wanatia ubaya. Tunawabeba hao, hawabebeki hao, ila mazuri yetu wanatia ubaya. Miaka yote Simba ndio amekuwa mkombozi wa taifa hili. Timu pekee ambayo iliandika rekodi ya kuifanya nchi hii itoe vilabu vinne kushiriki mashindano ya CAF, timu gani?
Ya kwanza.
Simba Sports Club peke yake, kwa sababu ya CAF ranking ambazo CAF contribution points ambazo ilichangia kwenye viwango vya FIFA vya CAF. Unaona vizuri? Simba leo mwaka huu, Yanga pia tumebeba mgongoni, mwaka kesho sasa tuna uhakika vilabu vingine vinne vitakwenda kushiriki mataifa kuhakikisha nchi hii. Unaona vizuri? Maana yake shirikisho timu mbili hapa CAF Champions League timu mbili. Ni kwa sababu ya Simba kupenetrate. Unaona vizuri? Wenzetu wakipewa kazi hiyo hawafanyii kazi. Wanajisahau, wanaota mapema, wanatolewa asubuhi mapema, wanaibisha nchi. Unaona vizuri? Kwa hiyo kikubwa Simba amekuwa ndo baba wa nchi hii. Baba kazi yake kulea watoto, kuwatengenezea mazingira mazuri, platform kama baba yako Mkorononi alivyokutengenezea platform ya wewe kuja kuwa mwandishi bora na football pundit mzuri. Na kule tuzo zangu za mwaka jana ulikuwa the best reporter of the year, ulikuwa wewe. Si unakumbuka? Baba yako alikuandaa kuwa hivyo, maana yake alikusomesha mpaka shule ukasoma, kuanzia shule ya msingi akalipa ada kila kitu, mazingira mazuri, pesa ya kutumia, ukaqualify, ukaenda chuo ukasoma, ukapata elimu. Nao Clouds wamekuajiri, TV kubwa kama Clouds imekuamini, imekuajiri. Ni platform babako alikuandalia. Ndio Simba Sports Club tunaandaa watoto wetu platform, kina Yanga hawa, kina Azam na wengine. Tunawatengenezea njia ya wao kufanikiwa, lakini wakifika huko mazuri yetu wanafanya, wanatia ubaya. Unaelewa vizuri? Hawabebeki hawa, utawabeba mwisho wa siku watakusema vibaya, watakudanga. Hawana shukrani hawa. Unaona vizuri? Yes, kwa binafsi tuko vizuri. Na ili ujue sasa hata kocha wao Bwana Saidi Ramadhani naye kocha wao Kaferi amesema hii ligi dhaifu ndio maana wamefungwa Yanga wametoka kimataifa. Ligi dhaifu, ligi ambayo leo imepanda kuwa top 4 kulibora Afrika. Top imeshinda Tunisia, imeshinda South Africa. Unasemaje ligi yetu ni ligi dhaifu? Wewe ndio dhaifu na timu yako. Unaelewa vizuri? Hii ligi kubwa National anakuja hapa hapa ikiwa pumzi ya moto, Benjamin Mkapa anapigwa hapa na Simba. Wydad Casablanca timu bora Afrika anakuja hapa anapigwa bao 2. Kama imesimama na Waarabu wanaomba mpira uishe. Simba Sports Club wanaume wewe anakufundisha mpira kwenye pitch. Unaona vizuri? Anakuja hapa RS Berkane anapigwa bao, anataka kutoa timu uwanjani. Ukumbuki? Waliingia wote uwanjani mpaka na makocha wao. Unaona vizuri? Anakuja hapa AS Vita apigwa bao 4 Ibenge hapa kama kasimama AS Vita ya moto. Sio AS Vita hii mchekesha ile ya moto, anapigwa bao 4 kama kasimama. Alikuja hapa Sevilla, mbingwa wa Europa mara 4 barani Ulaya. Alipigiwa mpira mpaka akakubali. Sasa hii timu inacheza Tanzania. Iko Afrika. Wakaambia hii ni Simba baba. Na hapa kama ingekuwa ndo tuna kitu akishindania, ndo mngejua kwamba hii ndo Simba. Ni kwa sababu tu ni tournament ambayo ni kama vile friend match, ndio maana tunaamua kucheza fair. Unakumbuka siku ile na walikuwepo Mari. Ikuja Sevilla hapa ipigwa mpira wa dunia. Wachezaji wa Sevilla kuna press conference walikuwa wanawafagilia na kuwapongeza wachezaji wa Simba kina John Bocco, kama unakumbuka, wanawataja paka kwa namba. Ah, nimependa yule mchezaji, I like that player. He's a good player. Ukumbuke? Hiyo ndio ligi namba 4 bora kwa ubora barani Afrika, Simba yaani Tanzania NBC Premier League. Lakini leo kuna mtu mmoja huko kashiba zake viazi hivi kitauni, ala viazi na maji ya kunywa ambayo hajapimwa, hajathibitishwa TBS, anakuambia oh, ligi hii dhaifu kwa sababu ndio maana tumetolewa. Hiyo ligi dhaifu. Timu iliyomtoa imetoka Algeria. Simba Sports Club amemfunga mtu katoka ligi moja.
Algeria, CS Constantine. Unaona nzuri? Mbona Simba hakufungwa CS Constantine Benjamin Mkapa? Na hiyo ligi ya Algeria ikaongoza kundi ambalo Simba ameongoza group. Kuna ligi ambayo anasema ni ligi bora, ambayo ni ligi ya Algeria ambayo yupo CS Constantine, lakini kwa mbele ya Simba, Simba ameweza kuwa ameongoza, ame lead the group, ameongoza ligi dhidi ya timu ambao wanadai anasema yeye imetoka ligi bora ambayo ni Algeria. Kwa nini sasa kama ingekuwa performance tegemea na timu bora na ligi bora, Simba asingeongoza ligi, asingeongoza hiyo group lao, kwa sababu kuna Algeria ambaye anatoka ligi bora. Ligi yetu ni bora na ushindani, isipokuwa na manyaunyau mengi ambayo atakiwa fanye yarekebishwe, hasa yale ambayo ya kudhamini vilabu saba. Unaelewa vizuri? Yale yakirekebishwa itakuwa ni timu ligi bora zaidi, na ina imani mwaka huu tunapokwenda kuchukua kombe la CAF barani Afrika, Dr. Mohamed Hamis nimeshaandaa suti maalum ya kuvalia ya kupigia picha kombe la CAF. Maana klabu haiwezekani klabu ya Simba ichukue kombe la CAF alafu isitupe mashabiki hili kombe tukapiga nacho picha. Hiyo haiwezekani kabisa, itakuwa ni uongo. Unaelewa? Mimi najua viongozi wetu watatupa mashabiki lile kombe tupige nalo picha, tutambe nalo mitandaoni. Kwa hiyo nishaandaa suti maalum ambayo imeandikwa, ina maandishi yake maalum imeandika hapa, imesha print ya kupokea ya kupiga nao picha kombe la Afrika CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira huu wa nchi hii.
Umeshaandaa suti maalum.
Mwaka huu Simba inafika finali ya CAF. Mark my words, my words brother. Hiki kipande kitunze, nitakiposti siku tunacheza finali kabla ya mchezo. Nitaposti hiki kipande. Alafu baada ya mchezo nitakirudia. Alafu nitakwambia Omari, si nilikwambia mwaka huu Simba Sports Club tunacheza finali ya CAF Confederation Cup hapa Tanzania. Kwa sababu finali ni home and away. Inawezekana tukifanya vizuri tukaanzia away tukamalizia wapi? Ndio tunachotaka sisi, tukimalizia nyumbani kombe la CAF tunachukua. Nami Dr. Mohamed Hamis nitakuwa ni mmoja ya mashabiki bora duniani ambao tumeweka rekodi ya kuvaa golden medal, medali ya dhahabu, sio zile bati zile, medali ya dhahabu yenyewe original taivaa na nitapiga picha la kombe la CAF mwaka huu. Hama hichi kipande kitunze, na tuombe Mwenyezi Mungu atupe umri na maisha marefu, atupe kibali tuione Simba na siku hiyo tufike mimi na wewe tukiwa hai, tuseme inshallah.
Inshallah.